Karibu tena ndugu wapenzi watazamaji wa Prosper TV Show na Prosper Comedy. Siku ya leo nimekaribisha kwa kipindi ambacho tumewaandalia na ni kipindi yenu mafans, especially mafans wenye wanataka kujoin YouTube ama wenye wamejoin bado wako underground, yani ma upcoming YouTubers yo au wote leo ndo nataka kufanyia hii video, na naomba mnisikize kwa makini. Ile maswali yote mnajiuliza kuhusu YouTube, jibu yenu iko hapa, na najua ukisikiza hii video vizuri itakusaidia na utaweza kugrow fast on YouTube, na ile kitu yenye ulikuwa na expect maybe na hukuipata, utajua ni kwa nini hauifikie. Cause najua kuna watu wengi wanakuja wakiingia YouTube, anajua anakuja kupata pesa, anakuja juu ya pesa. Nakwambia, acha nikwambie tu ukweli kabla tuanze mambo kipindi yetu vizuri. Pesa kwa YouTube huipatangi hivi hivi. Pesa ya YouTube hautaingia hiyo siku anze kupata pesa, iko na challenge yake. Hata sio challenge moja, iko na challenges mingi sana juu uanze kupata pesa kwa mtandao wa YouTube. Na challenge hizo ni gani? Ukianzisha YouTube, nakwambia acha kwanza nisaidie hao watu wenye hawajaanza kufungua channel. Kama unataka kwanza kujoin YouTube, unafaa kuwa na email yako. Mwenye hana email, acha nikuremind ya kwamba kuwa na email unafaa kuwa na phone number na majina zako ama majina za kampuni yako kama ni ya email ya kazi. Ukiwa na email already ni kama uko na already account ya YouTube, because kucreate account ya YouTube ukiwa na email ni kitu very simple, very simple. So kitu nilikuwa nataka kuongelea saa hii ni kuhusu sana sana monetization ama being successful in YouTube, yaani vile utaza tajirika kupitia hii mtandao ya YouTube. Cause wengi wakianza hii YouTube channel huwa wanakimbilia kwa swala la kusema pesa ziko wapi, mbona hatupate pesa? Amefanya video moja 10 ama 50 ama 100, lakini unapata bado hajapata kitu. Lakini kumbuka kuna wengine anaweza fanya hata video mbili aanze kuzikulia pesa. Hiyo inawezekana pia. Na inawezekanaje? Sasa karibu tukuje kukueleza mengi kuhusu kuwa successful kwa YouTube ama kutengeneza pesa kwa YouTube. Juu uanze kutengeneza pesa kwa YouTube, first unafaa kuwa na account yako ya YouTube, unafaa kuwa na content yenye unafanyia watu wako, content yenye inawabamba, yenye inaleta views. Kitu ya pili, juu ukuwe YouTube Partner Program. YouTube Partner Program ndiyo yani key kukubaliwa kuwa monetized. What you need to be monetized ama to be YouTube Partner Program. Kuwa YouTube Partner Program unafaa kuwa na masubscribers 1,000 na masaa 4,000 kwa miezi chini ya 12, less than 12 months. Au watch time ikipita mwaka, nakwambia hiyo video yenye imepitisha mwaka, watch time zake huenda watch time zake upotea, upungua. So hiyo watch time unafaa kuitengeneza under 12 months ama chini ya miezi 12. Ukishakuwa na hizo vitu mbili, hizo two requirements ama hizo two steps, ukishazieneza wa subscribers 1,000 na masaa 4,000, uta apply, utatumiwa email pale uambiwe kama umefikisha, wakwambie uapply. Step za kuapply maybe nazo utakuja kuwajuza kwa video nyingine. Nikipata ma request za watu wenye wanataka monetization mtani DM pale, alafu nitawafanyia video ya kuwaonesha step by step how to monetize your YouTube channel. Yeah. Ukishafikisha hizo vitu mbili nimekuambia, ama hizo two steps za monetization, hapo na apply ukiwa approved, Video zako unazimonetize zote, zinaanza kupewa ads, ma adverts. Zinaanza kupewa ma adverts, na hizo ma adverts ndo huwa zinakulipa. Ndo huwa zinakulipa. Hiyo ndo step ya kwanza ya ku earn pesa kwa YouTube. Nikumbusha kwamba unaweza kuwa usha monetize na ukae hata mwaka ama over kama hujaanza kupata pesa kwa YouTube. Mbona? Jiulize mbona? Maybe content yako. Content yako kama sio kali, kama sio content yenye inavutia wasee, kama haziangaliwi, najua hauwezi tengeneza kitu kama video zako haziangaliwi, kwa hizo ma clicks za advert ndio huwa zinatusaidia kupata pesa. Mnasikia? Alafu kitu ingine pia naweza kuambia unaweza faa kufanya ni juu video zako ziangaliwe. Kuna vitu mbili hapa nataka kukusaidia juu video zako ziangaliwe na channel yako igrow fast. Kitu ya kwanza mimi naweza kuambia content yako. Content yako ikiwa content kali, content yako ikiwa ni content yenye inavutia, content yako ikiwa ni content yenye iko safi, na kuambia watu wanajileta, si wewe unawaita, si wewe unashare nao video ati ndio wakuje. Kizuri hujiuza. Ukifanya content kali, unapata msee hamjuani, lakini anachukua video yako anashare na mafriends wake. Unapata msee kila saa akiamkia hiyo video yako anakaa akiangalia, na wewe huwajui, lakini wanaendelea kushare kwa wamebambwa na hiyo content yako. Kitu ya pili hapa naweza kuambia, kitu unaweza kufanya ugrow fast ni kuwa na vitu, yani hata kushare. Kushare pia ni vizuri. Sharing your videos kwa platform zako ni vizuri, na hiyo ni kitu ingine inaweza kufanya grow fast. Unaweza kuwa uko na video maybe kali, lakini cause uko kwa YouTube yenye iko bado chini, unapata hiyo content ni kali na video ni tamu, but cause hujashare na mtu hatajua kama iko, cause channel iko bado chini, haiwezi ukaisearch tu uipate na hawakujui. So unafaa kushare, unafaa kuwa na platform zako kalikali like Facebook page, Instagram, TikTok, na pia hata ma Snapchat. Hizo ni places zenye unaweza share video zako na ziende viral. Hata WhatsApp groups, hapo unaweza share video zako, zikibamba watu, unapata watu wameshare, wameenda kutafuta the owner of that video. So hiyo ni kitu ingine ya muhimu kushare, inakusaidia kujulikana. Wakikujua, wakipata kazi yenye unafanya ni safi, hiyo nayo inakusaidia inawafanya wana subscribe, wana share hiyo video, then channel yako ina grow. Kitu ya tatu naweza sema, kitu ingine naweza sema hapa, vitu zingine ya muhimu sana unafaa kutumia juu video zako zikuwe zinapendwa sana. Unafaa kuangalia quality ya vitu zenye unafanya. Huwezi fanya video, okay, content ni nzuri nayo unaweza ifanya hata na simu ama ufanye na kamera yenye sio safi, upate cause content ilikuwa nzuri, kameenda viral, lakini kuna watu wengine unaweza pia video kama haiko safi, haina mwangaza, quality ya video, quality ya sound ziko down sana. Hiyo nayo inaweza fanya msee hata aseme hapa ndashare na wakina nani. Like msee ni mstar, unajuana na star, unampea link yako ati please share hii video yangu. Yes, unapata yani hana roho mbaya, anaweza share hiyo content yako, lakini quality ya video yako iko down hadi na yeye anasikia aibu ya kushare. So ukifanya video, please, kama umeamua kuingia hii mambo ya YouTube ama mambo ya mtandao, mambo ya video, please make sure unafanya vitu zenye ziko na quality, zenye zitavutia watu. Hata mtu akishare aseme huyu msee, hii busy amefanya vizuri sana, hii ni kazi. Kitu yenye unapenda unafaa kuispendia. Hauwezi expect pesa kwa kile kitu yenye hujainvestia pesa. So you have to invest then upate income safi, kulingana na investment yako. So guys, ni kuelimishana kwa hii video. Tunaweza kuambia pesa iko kwa YouTube. Pesa utapata kulingana na content yako. Kuna unaweza ipata kama hujasumbuka, kuna wengine wanaiswetia, lakini mostly kitu inahitajika ni kufanya kazi kwa bidii, hard working. Bila kufanya kazi kwa bidii hapa YouTube huwezi tengeneza kitu kabisa. Hii YouTube inataka kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, rusha video kila mara, video zenye ziko na quality, video zenye zina make sense, yani ziko na message yenye watu wanataka kusikia. Video kama wewe ni mtu fani ama comedy, fanya video zenye ziko na comedy, yani comedy yenye inachekesha watu vizuri. Kama wewe ni mwanahabari, fanya video za zenye ziko na habari za zenye ziko na quality ya sound, habari zenye zinahitajika watu wana, yani they need to hear, vitu kama hizo. So fanya vitu quality, zitakulipa sana na zitakutengenezea do nzuri sana. So watu wenye kona pressure wakiwa nasema nini, mimi anaanza kuangalia mambo ya pesa, na kama hajaanza YouTube ama akiona mtu amekuwa star kidogo ametrend, anafikiri maybe hata pesa imeingia. Unaweza kuwa star, unaweza kuwa na YouTube channel ukose kutengeneza chapa, upate mtu mwenye anafanya kazi mahali ama mwenye ameajiliwa hata anakuzidi pesa. Hiyo ni ukweli tupo. So kitu inahitajika hapa kama wewe ni YouTube, fanya hii kazi kwa bidii kama umeamua. Yeah, halafu usikuwe mchoyo, invest, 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 ununue kama ni microphone, nunua ma laptop, nunua kama hata na simu na za vlog. Yes, simu na za vlog, kama uko na simu safi bado ita vlog, lakini make sure unapea mafans wako vitu zenye ziko na quality, vitu zenye hata kuwa na aibu kuangalia, vitu zenye zina make sense. Kama ni sound, asikie sound iko sawa, quality ya video yenye iko sawa, hiyo nayo itamfanya kama ni kusubscribe, subscribe na kushare, ashare video yako upate channel yako imegrow fast. So guys, kitu inahitajika ni kufanya kazi kwa bidii. Hii ilikuwa ni message yenu kwa wale watu nilikuwa nataka kujibu. Pesa iko kwa YouTube. So what you need is hard working, hard working na content. Nashukuru sana wenyewe wameendelea kufuata hizi video zetu na kutuonesha tuko pamoja. Kwa mawazo mengine ama video nyingine unataka tuwafanyie kuhusu hii mambo ya YouTube, tuandikie hapo kwa comment section, tuona message yako then, ama uingie Instagram usearch Prosper Official, then uniandikie ile kitu yenye unataka kujua, tutakueleza na utajua mengi zaidi. Asante sana, kuwa na wakati mwema.